بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Chimo katika chiwo cha hadithi 40 ya Alimamu Nawawi, na hii ni hadithi ya 21 na nakuhada an Abi Amrin waqila Abi Amrata. An Abi Amrin pokela Abi Amri, waqila hadila inayekuwa ni Abi Amrata Sufyan ibn Abdillahi radiyallahu anhu, pokela huyu Sufyan ibn Abdillahi radhi za mujitu iluke zinawe. Qul qala hadile sahaba huyu, qultun hadile mi maana nuzize ya Rasulallah, sahaba huyu kwa muzize Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile ya Rasulallah, ewe Mtume wa mujitu, qul li fil islami qawlan, qul li naambila mi fil islami, katika sharia ya Islamu, katika dini ya Islamu, qawlan maneno, qawli, la as'alu anhu ahadan ghayraka, la as'aluhu yamisimuzi, anhu na qawli iyo, ahadan ghayraka shokwavetu, maana qawli itukilo ilmu ningi manfaa mingi. Pa Mtume sallallahu alaihi wasallam pele maneno mawili tu nakabilowa ndio dini nzimai. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam jihada, qul amantu billahi, qul hada temuka kalimilo qira ka qalbiyo hada amantu nimaminire billahi mujitu, maminire mujitu, thumma istaqim, chimaliza wana istiqama tosata inenda kakandira ya dirito. Rawahu Muslim, hadithi pokela na al-Imamu Muslim. Insha Allah isa chingile ndani chisherehe chirangale faida gani ya sistakhpato katika hadithi kama hii biidhnillahi alkarim. Sahaba kama huyu muzize Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islami ay fi shari'ati, katika sharia ya Islamu, ya Rasulallah, mbarsha chintu cha mistahaji kumuza mtu mingine, qawlan qawli la as'alu anhu ahadan ba'daka, maanaye baadiyo simuzi muntu bastahaji kumuzi muntu, qawlan la ahtaju ila ahadin ba'daka yufassiruhu li, qawli ya mistahaji muntu atakondoka kumfasirila qawli itakuntosho, fa'amalu bima taqulu, yami takhadiro kondoka takurasho takhtumikiro kayawe na hadiro, wa aktafi bihi takhtosheko itakunsaido itakuwa ni chintu chitakunrongozo sasura hadire jamian manian, maana qawli ikunsanyizo khairi zote, manian inakhurebo na shari zote. Hiyo ndiyo sherehe ya wanazuoni wanakuhadom hadire. Fa'atahu Allahu hadire kalimataini, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpele kilma mbili. Fa'atahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimataini, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpele kilma mbili tu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mpele jawami'ul kalim, kilma ni haba lakini kusanyize manfaa mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile kilma mbili, hada qul hada amantu billahi, nimaminire mujitu. Mahallu imani ni alqalb, maana ka qalbiyo amina qalbini kako temuka kalimilo qalbi ina qire ina i'tarife kwayo ntakwa kuabudilowa ka haqi illa mujitu subhanahu wa ta'ala, diye nakhpeleku kila chintu mujitu subhanahu wa ta'ala na kinenzo kila chintu mujitu subhanahu wa ta'ala ndanakhtahaja makhluqu yatashkhadara, lakini makhluqu hawakhadiri khfanya chintu isma chintu hawakhadiri khfanya illa.
Kamusaada Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mato khadiri kuona illa Mujitu nasule, nefu khadiri khtomora, kasa khadiri kuinsha, qalbiyo kubiga, zote namtahaja Mujitu subhanahu wa ta'ala. Amantu billahi, hada mamini Mujitu. Hiyo ndio ya kandra. Ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile thumma istaqim, chimaliza tosata inendra ala taatihi, karka kuondoka kumtia Mujitu. Wa hadha fi amali ljawarihi, iyi nao zirungo zote, qalbi inamamine Mujitu, limi inatemuke, chimaliza inawono zirungo zako zinakuondoka zinamtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sir maana inamambila inendra ala sirati lmustaqimi, ndira tosani itakondoko itakupelekewe mpaka jannani na khpata radhi za Mujitu. Fala takhruj an shariati yaminan wa shimalan, silawe wamukarkandira iyo sharia ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, sigudbate kubrasha shetani kakubli wala kakusoto. Ihdina sirata almustaqim, takuona ndiyo aya ni dua yimo katika Suratul Fatiha, hurudilowa kila sala moja chirongole ndira tosani. Maana thumma istaqim, chimaliza tosata inendra ndira mustaqimu. Isa iyo istiqama isa wene ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kodhize kusanyize maana mingi iyo amantu maana ya kamina niniyo ni kuwawe na kamina ka qalbiyo nakhtemuka kalimilo kuwaye Mujitu niye peke ni wahidun ahad, ntakuzala ntakuzalowa ndio takuona wanazuoni iyo yo peke ya ilmu ya aqida wafanyizo kumamina Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa istiqama nayo niniyo? Maana alistiqama hiya suluku tariq almustaqim, ni muntu kuondoka kurasha ndira tosani ya Mujitu faramiro na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndira yabepeshero watu wema katika janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa dinu alqawim min ghairi ta'wijin, ndiyo dira tosani, dini tosani. Sa Mujitu subhanahu wa ta'ala de inna ad-dina inda Allahi alislam, dini itakhirowa kamujitu ni dini ya Islamu, ndira tosani ni dini ya Islamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, na muntu takuyo na dini shokuwa na dini ya Islamu hata kabalowi. Dini ya Islamu ndio dini ya tangu Mtume Adamu mpaka Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hadire na hiyo istiqama yashmulu dhalika fi'lu taati kulliha, ni muntu kuondoka kufanya taa za Mujitu subhanahu wa ta'ala za imfaramiro, kuondoka kufaramika aldhahirati walbatina, za dhahiri za muntu na kuono kwawe na kuondoka na kuonoa kwawe ni muntu mustaqimu, muntu shishiro ndira Mujitu. Walbatinati na zanrani kwawe na ndrani ni tosani, tuna hiqdi, tuna mibushi, tuna hasadi, tuna ujbu, tuna ria, tuna zingine zote maradhi ya qalbi. Hadire chimaliza na kulata zintu zawe rebela, zintu zawe rebela kureptama nazo. Takuona Mujitu subhanahu wa ta'ala amara bil istiqamati, Mujitu amurile istiqama wantu kuondoka khtosata, wahatha alaiha, tile wantu ipupa wao wanafanya wanakuwa mustaqim. Ntakuona katika Qur'ani suratu Fussilat, Mujitu subhanahu wa ta'ala dire inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Takuona inna alladhina qalu rabbuna Allahu, wamaminio Mujitu, thumma istaqamu, chimaliza waondosheru watoseto warashizondila tosani. Takuona wakati wa muntu ruhu mudaina mkuko aya kama iya malaika watamililo nakabilowa humambila tatanazzalu alaihim almalaika, malaika humishkililo humishkilila humersha malaika wa iro watukilo bishara alla takhafu oko malawe na kendo stiye chintu la kabrini wala ibanya qiyama la chimaliza mutu jannani, wala tahzanu apachinume chawe takulato wanawo kazizo mukewo maliyo La tahzanu, mujitu haidhiishi stiye huzunete. Wa abshiru, tarani tara bishara tarani biljannati allati kuntum tuadun, na janna ijiyani nchitalo balani. Kila mara mujitu nchifanya jisi takhipa janna, chisalla takhpata janna, khiyamu leili takhpata janna, chtomora sadaqa janna, chenda hija janna, zawe takhfanyo janna. Hadire abshiru isawe na kendra biljannati allati kuntum tuadun, yani ntalila balani. Na mujitu subhanahu wa ta'ala la yukhlifu Allahu almi'ad, mujitu balani zayetetu hazivundi, sio kama wanadamu hondoko vundo vundo balani, mujitu shtara balani havundi jalla jalaluhu. Isa na katika suratul Ahqafi takuona mujitu subhanahu wa ta'ala kudhililetena tarafu istiqama di inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, waje wantu watakuhadu rabbuna Allahu thumma istaqamu, watakinendu karkandira tosani ya mujitu na khpendo wello radhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire fala khawfun alaihim, au tawanaba khofu okomalawa na kendo wadarbatilla mema na mujitu subhanahu wa ta'ala, wala hum yahzanun, walau hawahuzunati na yao watakula tuchinume. Ulaika ashabul jannati, awo wantu kama awoya wahadiro kuwa moja yao ni mujitu wa maminiro chimaliza wanakinendo katika ndira ya tosani humridhisho mujitu tawanakulawa katika sharia ya Islamu laka apa laka apa kumrasha shetani. Hadire ulaika ashabul janna, chulakia wantu wa jannani au ndiwo wantu wa jannani khalidina fiha, watakuwara katike hiyo. Mara muntu henda mahala holiday, henda mahala histereha, chimara huruda muyini kake ama huruda nubani kake iyi, lakini khalidina fiha, katika janna rahaza ni wisterahuwe watakuwara katike jazaan ni jeza bima kanu yamaluna, ka izi jaamali sura sura zao walikuwa shifanyo duniani. Jeza yao ni janna, jeza yao ni radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu nashfanya ahlul janna, mujitu nashpa radhi ze sichilawe ruhu yitu illa na yuko radhi nasi, chiwe kilma yitu ya mwisho ni la ilaha illa Allah. Min thamarati listiqama, karka matunda Mtume saa salam thumma staqim ni amri hadiri chimara tosata rashandira tosani ya wantu watoseto hadire min thamarati listiqama ni na karka matunda karka malipo matunda ya muntu hondoko hutosato rashondira tosani hujahido nafsiye hadire yakanda tatanazzalu ala ahli listiqamati sakina, bere ba mujitu wantu washishirondira tosani lkambala la mujitu washikemenu na mujitu sa sura kama wantu wenye ilmu, wantu wanazioni, wantu wenye kheri, wantu wema hadiri takuwaona wana utulivu, utuvu wanayo tawanayo murugu mihuzni mibushi minini takuona na kinenda tamkini katika dunia. Chimaliza ya pili adi atumaninatu wassakina, hupata tumanina khtura khtura masku chilala khabar dari na kilali la tamu mrugu wa dunia chondoka na maabudira mujitu umo katika ndila ya khairi tana mangamiza uyu tana mdiba uyu na iwa ruhuye kwaye ni marti katika dunia wakti khadarata kililoka ghafla kwaye na kuondoka na kienda kabrini kake hapendi mangamiza muntu hapendi kudhukuru jisambovu na sula kiondokela kasalama yaita khadra kumanganya amali njema stamifu kabrini kake kwaye na kenda khtukura bas kipata salamazi. Alla takhafu wala tahzanu, hadire watakuwa na tumanina muntu akabilowa kabrini sti chintu oko qiyama stiye chintu weni muntu wa jannani hadire takhpata tumanina khtura maadamu hutia kabrini minza kabrini muntu yepeke lakini chiwawe kabilo alla takhafu sti chintu malaika watakhilo takhubashirilo chimaliza hadire oyo muntu mwenye istiqama shishiro kambala mujitu na kinendo ndira tosani hadire hupo bishara na janna tasai kondoka duniani hubashirlo janna malaika au mambe wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Katika matunda ayo ya muntu kudadhalata kwa istiqama ni kwaye mudaita kondoko duniani na apate bishara kama iya weni muntu wa jannani raha neema nkulu kama iyo ntaku hadire siatu rizqi fi dunya hadire muntu matunda Ya muntu takuondoko shikamano na ndira ya Mujitu, shikamano na ndira tosani ya Mujitu nakhpendo na mtumewe. Siatu rizqi, Mujitu humkundulila riziki ze humfanyiriza wasii, humfanyirizo hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Suratul Jinni, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, lau kawa na istiqama karka ndira ije tosani ya Mujitu nakhsulo wachondoka chishika ndira iyo, la asqainahum, shtakuwanesha ma'an, mai, ghadaqan, mingi. Na mahala takambilowa Sayyidina Ali hadire ainama kana almau kana almalu, mahala patikano mai mali hupatikana, maana riziki Mujitu fanya wasii, mai yachia, matunda takulawa, muntu takistereha, takowa, takfanya, takfura, takunini, mahala mai yashikauka hata wantu huwa wanakufa. Chimaliza katika matunda ya muntu kuondoka shikamana na likambala la Mujitu kuwa na istiqama ni alinshirahu fi sadri, qalbi huwa ifungushire taimo mihuzni mimurugu, walhayati tayiba, na maisha masura, maisha masura hapa duniani na akhira. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nahli aya 97 na kuhada Mujitu jalla jalaluhu, man amila salihan, muntu takuondoko takfanyo amali njema tondila takurashondila tosani hadire wa min dhakarin au untha, nawe mubli ama nawe ni muke, wa huwa mu'minun, hali ye mamino Mujitu ka kalbini kake Mujitu kwa ndiye peke moja ndiye na murilo mikoondoka kurasha ndiye tosani hadire falanuhiyannahu hayatan tayyiba, shtetebalani kwasi shtampa maisha masura, maisha ya raha hapa duniani. Hadire walanajziyannahum, shtamjaziriza ajrahum biahsani ma kanu ya'maluna, na apa baadiye akhira shtamjaziriza biahsani ma kanu ya'maluna, kulko zaifanyo hapa duniani amali za haba haba, lakini malipo makulu takhpowa na iyo yote ni muntu takhfanyo istiqama. Hupatikanai takhpatai mi kwami nakhpata iyo istiqama, kwami nakhshikamana na ndira iyo tosani takijahidai nafsia. Subulu tahqiqi alistiqamati walmuhafadhati alaiha, ndira za kuondoka kiipata chimala shipata nako kihafidha isikhulate yakanda dile fi'lu taati, ni muntu kuondoka fanya taa, kuondoka zintu za Mujitu faramiro kuondoka kisifanya sala, somo, sadaka, hija, zaka, umra, zintu za khairi za Mujitu faramiro zote zimo khairi za fardhi na za sunna, kwa aina kudadharata muntu kwa aina kuondoka na kufanya. Wa mujahadatu nafsi alaiha, na kijihada nafsiyo katika sala, sala ya jamaa kuondoka kashukuru kwawe na kufunga fanya kijahida nafsiyo, nafsi haisuli. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi pokea na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, hadiri wama taqarraba ilayya abdi binnawafili, Mujitu kwa hada katika hadithu alqudsi, hatukurubisha hatukulata kurubisha ruhuye tanawa kakhfanya izi amali za sunna binnawafili hatta uhibba, mpaka tampenda. Hadire fa idha ahbabtuhu, mara mocho ondoka shipata mapenzia chimpenda mi mara moi. Hadire kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mitakuwa mashikilo aya ndimita kia hafidho hayakas illa min khpendo Mujitu jalla jalaluhu kwado. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, hadire na mato yaye na kuonero takuwa ndimi na kia hafidho hayawone illa ya min sulo. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono we uje waye nakhtalilo, haendi kufanya haramu, haendi kufanya kazi ya haramu, hadari wantu ka haramu, zote mikono itakuhafidhoa. Wa rijlahu allati yamshi biha, na miruye yaye takuwa na kuondroko ya na kinendrero, haendi illa mahala Mujitu subhanahu wa ta'ala na khpendo. Isa ya pili, lamna ya muntu kuondoka kwaye na khpata iyo istiqama ni alishtighalu bililmi lshar'iyi wa talabihi, muntu kuondoka shughulisha ruhuye kumera ilmu ya dini, kuondoka kituruba ilmu ya dini kudadharata. Hadire Alimamu Ibnu Lqayim rahmatullahi alayhi hadire bihi yurafu llahu wa yubad, hadire ka ilmu ya dini Wa mujitu takuondoka tamabudira wayudhkaru wayuwahad hadiye hudhukuroa mujitu kamenye ilmu humdhukura mujitu kawingi tampekesha mujitu kawingi wayuhmadu wayumajjad hondoka hushukuroa muntu nakhtambulo fadhila za mujitu neema za mujitu somero na iwo takuondoka tamtia mujitu innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama mujitu adire awaje humtuye mujitu zaidi ni awaje wantu maulama wamiwa mujitu zaidi wayuhmadu wayumajjad hondoka huhimidoa na hutukuzoa hudarajishoa mujitu subhanahu wa ta'ala. Wabihi tada ilayhi salikun hadire iyo ilmu kandila ya ilmu ndiyo warongoshero wenye kurasha warashizo mpaka wakomero daraja sura sura. Wa min tariqihi wasala ilayhi alwasiluna kandila ya ilmu soka ujahli kandila ya ilmu warashizo mpaka wakomero katika radhi za mujitu waondoshero jisa masahaba mujitu adiro radiyallahu anhum waradu anhu chimaliza hadi wa min babihi dakhala alqasiruna hadi na katika mnango oyo wa ilmu waingile awaje hata wafanyize upungufu wapete salama. Ya tatu moi katika sababu ya kupata istiqama na ni muhimu darsi hii kuadire al-ikhlasu fi al-ilmi wal-amal, muntu kuwa na ikhlasi qalbi yusafisha yawe takfanyo kuwawe na kumera radhi za mujitu sio kumera fakharua maadamu takfakhara siku mbili tatu leo takfakhara kesho takutanda, lakini fanya amali kakwawe na kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala na nakfanya amali ka ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Fala budda nayo kupatikana iyo ikhlasi iyo kawe nakupata istiqama min mujahadati nafsi ala al-ikhlasi, nafsi kijihada kwayo inafanya ikhlasi maadamu hapendi penda misifa penda mifakhari sifoa kufanyoa, lakini mera radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ruhu kullu ibadatin, ni ruhu ya kila ibada ruhuye nakhtakabalo wake ni husulowa muntu kuwaye na ikhlasi. Wabihi ka iyo ikhlasi tastaqimu nafsi ya maadamu hutosata hadire mujir subhanahu wa ta'ala di faaqim wajhaka lidini hanifan, simika ruhuyo katika dini rasha maana stindeka apa walaka apa wana ikhlasi inendra dirito karka stendozo karka amali zako karka aqwali zako fanya yawe takufanywa ka ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Yani sababu ya muntu kupata istiqama na kipata kishika ni muntu kulomba dua kawingi mujitu subhanahu wa ta'ala na khupa Allahumma jammilna bilafiyati wassalama wahaqiqna bittaqwa walistiqama, ni dua sura hiyo muntu kwa na kuondoka na kulomba. Ya tano al-iktharu min qiraati al-Qur'ani, muntu kufanya wingi wa kusoma Qur'ani ni moi katika sababu yaye kurongoka kasa Qur'ani bazimaye imo urongofu chondoka chisoma shtadabburila takhpata neema hizi ni kodhi za mujitu na nuru za mujitu stakhingira di in huwa ain haikuwa yu Qur'ani illa dhikrun illa ni makumbusho lilalamina kawantu liman shaa ka uje muntu nakhsulo minkum an yastaqima khtosata hadire naondoke nasome narashe Qur'ani. Chimaliza ya sita katika zije zintu husaido muntu khtosata ni as-suhbatu saliha, kuwa nayo menza msura ama uwenza msura, kuwawe na umenza msura na khugito katika ndila za khairi na chukhuono katika ndila ya shari khutahadharisho. So uje menza na khuvuto khutomoro katika khairi na khupeleka katika shari o menza muvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adi almar'u ala dini khalilihi, adire kila mmoja marajulu ala dini khalilihi, kila mmoja hurasha dini ya menzawe. Hadire falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mmoja ngale menzawe ni nani, menza kupeleka jannani, menza kupeleka muloni. Ndiyo chambila menza ni chirenza chiza tahadhara cha kutinda isa na izije zintu husababisha muntu kutoa istiqama, huwantanayo istiqama ni alistihanatu bilmasiya, muntu kudarawa maso chintu ni chidhambi chikhadaratu ntakweta toba tumi jisi jisi hupate istiqama, takuwa nakulekela ndira hiyo nda shetani.
Ni khatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum wa muhaqqarati dhunub, tahadharini na kintahadharisha na dhambi, maana za muntu hondoku zidarao zidhambi za bahaba tu kwa do fa innahunna yajtami'na ala rajuli, hadi hondoka hukumangana kamuntu hadiri hatta yuhlikanna, hatta hum halika mpeka bulo chimoy tu shkhadara chisitu ni shkhadaratu ndio akabilo arurisha sindano ndio akhir huo walpanga khadru mahalika muntu. Isa tena na faida ya hadithi hii ni yakanda ni dalili kuwa wasahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa wanaoipupa zaidi ya kubarata dini. Ya Rasulullah, naambila chintu gani chamishpataka kutashikamana nacho tukuliwa duniani akhira. Mtume wa sallam ambile qul amantu billahi, hadda ni mamine mujitu, thumma istaqim, chimala ambata tosata karkandira tosani sengele hapa na hapa inenda mera radhi za Mujir subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii faida ni inakuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam pela jawami'ul kalim, kilmaye ikusanyize mema na khairati ningi na ilmu ningi ka kilma chihaba tu yaye hondoko hutemuko muntu takurasho ni dini kama hii qul amantu billahi thumma istaqim, hada mamne mujitu chimaliza rashandira tosani hadire wana istiqama ni dini nzimaiba. Isa ينبغي للإنسان أن يتفقد نفسه دائما هل هو مستقيم. Hii faida ya hadithi hii husuluwasi kulangala ruhu zitu ni kwa maadamu kumera ruhuye kulangala kuza ruhuye hal mina kurasha ndira tosani chiwawe tuna kurasha dirka ruhuyo sidirkilowa chinoni kwawe na kufa nawe lakini ndira mbovu ni haraka ni hatari. Kabri iko na kulinda wantu, qiyama iko na kulinda wantu, baadi iko mauti, na kabla hizo zote moi mtu huwa na istiqama hupata husnul khatima, hupata khatima njema. Na mtu ana istiqama na maasi mujitu akinendo katika maasi na hali mbovu hupata suul khatima, waliyadhu billah, khatima mbovu takufajisa mbovu. Mujid subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na kila mtu tamkomezo menziwe mujitu mandikira mizani hasanati zake insha Allah. Mujitu nashfanya wantu watakuondoka watakhkaso watakhtumikiro insha Allah, watamamino mujitu ka qalbi yao na khtemuko kalimi lao, na watakuwa na istiqama, watakuondoko duniani hali wo wana istiqama insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.